Simba imepata majina ya Wazambia wawili ambao inadaiwa kuwa mbadala wa Luis ambaye dili lake la kuuzwa pesa nyingi liko kwenye mstari. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Niseme tu karibu nikufahamishe kile ambacho tumekuandalia leo, ikiwa ni Juni 12 mwaka 2021, basi tunaambiwa mbadala wa Luis ni balaa. Simba imepata majina ya Wazambia wawili ambao inawaandaa kuwa mbadala wa Luis Jose ambaye dili lake la kuuzwa pesa nyingi liko kwenye mstari. Kuna mipango inaendelea kimya kimya ndani ya Simba, na kama timu mbili za Morocco na Misri zitafikia dau la shilingi bilioni 2 na ushe, wekundu hawa watamuuza Luis kiroho safi. Wazambia wawili washambuliaji, Moses Phiri anayecheza Zanaco ya Zambia pamoja na Justin Shonga anayekipigia Cape Town FC ya Afrika Kusini, ndiyo mmoja wao anapewa nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya Luis, lakini dili likikwama wataangalia njia mbadala. Kuhusu Phiri na Shonga, majina yao tunayajadili, ila wengi wanaonekana kuwakubali na wengi wanaonekana kuwakubali, na ila tunachoangalia sasa ni idadi ya wachezaji wa kigeni 10 ambao wapo katika kikosi chetu, kilisema chanzo cha kuaminika. Lakini ambacho kipo ni kwamba huenda tukamtoa kwa mkopo Perfect Chikwende na nafasi yake akaingia kiungo mmoja kati ya ambaye kocha anamfuatilia au mmoja kati ya Phiri na Shonga. Ili kukamilisha dili la Phiri au Shonga, tunasubiri kama Luis tunaweza kumuuza kwa dili la maana ambalo litakuwa chini ya dola za Kimarekani 700,000, zaidi ya shilingi bilioni 2 mpaka dola milioni 1, na mshahara mzuri tunaweza kumwachia akatafuta changamoto mpya na nafasi yake ndiyo inaweza kuzibwa na nyota hao wawili, alidokeza kiongozi huyo, huku akisisitiza kwamba hawezi kumuuza Luis kwa pesa ya kawaida kutokana na ubora na umri wake. Licha ya kutotaja timu zinazomwania Luis, lakini alisisitiza kwamba kuna dili kadhaa nzuri ziko mezani, wanaendelea kuelewana na hizo timu. Kama mambo ya kikao kwenye mstari, watamwachia star huyo na kuvuta mmoja kati ya Shonga na Phiri ambao wote ni moto wa kocha Didier Gomes. Anawajua vizuri. Taarifa nyingine kutoka Afrika Kusini zinasema kuwa Shonga huenda akaachana na Cape Town kwa kulazimisha kuvunja mkataba wake kwa sababu ya kutokuwa kipenzi cha kocha wa timu hiyo. Wachambuzi kadhaa wamekuwa wakiwasihi Simba kusajili kiungo wenye uwezo wa kucheza namba 8 badala ya kuwatumia zaidi Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Erasto Nyoni na Jonas Mkude ambao wote kiasili ni wakabaji si washambuliaji. Simba imepanga kufanya usajili makini kuimarisha kikosi chao ambacho kimeishia kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Endapo una maoni, una comment, basi weka hapo chini ya video hii na nitaweza kuyasoma. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme kwa heri.